Ugeni tayari umeshafika kwa ajili ya kuweza kufahamu na kuzungumza nao juu ya kile ambacho wametuletea leo. Kwa hiyo tunaendelea na tupo sawa kabisa. Sura si ngeni, tayari zimeshafika hapa, na hii sio mara ya kwanza, na tuliahidiana kwamba wanapokuja tena wanakuja na kazi nyingine tena ambayo ni noma, na kazi ambayo pia ilipita pia ilikuwa ni noma. Kwa sababu najua ni grade zinapanda. Ndio maana tumecheza wimbo kwamba tulikotoka ni mbali, ni mbali sana. Kaka meneja kama kawa kapoa kapendeza yuko hapa anafanya kazi ya Bwana. Kwa kufanya kazi ya Bwana maana yake ni kwamba ni kuwa na muendelezo kwenye kile ambacho umekichagua kukifanya. Si ndio maana yake? Ndio maana karibu sana mtaalamu.
Kabisa kabisa. Asante sana, asante sana.
Wema.
Kwema kabisa yani.
Naona utakaso unaendelea
Utakaso unaendelea na upako unaendelea.
na upako unaendelea.
Kabisa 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 kabisa.
Kazi ya Bwana pia inaendelea.
Kazi ya Mungu inaendelea.
Umependeza tofauti na kipindi cha nyuma.
Basi inawezekana ni matunda ya kufanya kazi ya Bwana.
Amina, amina. Kwenye Mungu hakuna Mungu hajawahi kumwacha mtu wake anamtumikia.
Amen. Kabisa, na haiwezekaniki.
Na kabisa.
Na haitakuja kutokea.
Kwa hiyo yeah, bwana karibuni sana. Naona leo chama limeongezeka leo tofauti na nyuma ile.
Asante sana. Leo kweli wadau tunaona wanazidi kutu support kwenye kile ambacho tunakuwa tunafanya.
Yeah.
Kwa hiyo leo
Kwa ni supporters tu, ni wadau ama ni
ni wadau pia ni waimbaji pia ambao wameshafanya kazi na Sala na taisikiliza pia. Ni mwimbaji halafu ni pastor pia na anatoka kwenye, atajitambulisha anatoka nchi gani?
Okay. Atoki bongo.
Atokei kwetu hapa.
Au sio? Haina noma. Basi tuanze na huko tujue ni nani, lakini pia yeye anafanya nini zaidi. Karibu sana brother.
Okay, shukrani.
Yeah.
Kwa
Sogeza mic kidogo.
majina naitwa Rogers Yohana. Ni fans wake na darasa hapo kwamba ndo tunamtia moyo kumpa support ili kazi ya Bwana iendelee kuonekana.
Au sio? Haina noma.
Bwana, nashukuru sana kufika mahala hapa.
Karibu sana. Yeah.
Najua taendelea kupeana support. Tutafika mahala panapotakiwa kufika.
Ndio maana yake.
Asante sana.
Okay. Shabiki.
Naam.
Shabiki bwana, shabiki.
Yeah.
Yaani raha ya kufanya kazi iwe na mashabiki, au sio? Ila unapenda kazi yake jinsi ambavyo anaifanya.
Naipenda na ikubali. Namtia moyo aendelee.
Wimbo wake gani ambao unaupenda zaidi?
Wimbo naopenda zaidi, kuna nyimbo moja inaitwa Bure.
Bure.
Naipenda sana, ambayo ndo inaandaliwa kufanywa video.
Okay. Asante. Okay. Haya bwana, poa poa. Mi sielewi na kuwa na dili na watu. Kwa hapo George mnanitesa leo, mnanivuruga. Leo tuko na watu. Ese uncle, karibu sana ese.
Asante sana.
Okay, kumbe Kiswahili kipo. Leo kidogo tunabadilisha lugha.
Amna, amna.
Kipo.
Ya, kipo.
Wewe ni nani?
Naitwa Justini, lakini wengi wanapenda kuniita BSP Grace. Justini ambayo ni ki. Kwa hiyo Pastor Justini ukitaka unaweza kuniita hivyo.
Pastor.
Yeah.
Unatokea
Nimetokea Kongo.
Kongo.
Yeah.
Majirani zetu kabisa hapa.
Yeah.
Na umeanza kuhudumu, kazi ya kuhudumu umefanya kwa muda gani?
Na muda mrefu sana, nimeanza tokea 2008.
2008.
Yeah.
Na tangu mwaka 2008 mpaka sasa hivi. Najua kuna matunda mengi sana umeyaona, lakini pia umeona nuru kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Nini kilichokuleta hapa Tanzania?
Tanzania tumekuja, kuna kazi ambayo tumekuja kufanya, lakini pia Tanzania ni nchi ambayo nimeipenda sana, wanaipenda sana, na hivyo nikaamua nije kufanya mambo mawili matatu, mengine tutayajua baadaye.
Okay. Yeah, okay. Na muda gani tangu uje?
Yeah. Nimeanza kuja Tanzania tokea 2011, lakini nilikuwa nakuja na kurudi, nakuja na kurudi, lakini ni tokea nije awamu hii nina miezi 4 sasa hivi.
Okay. Miezi 4.
Yeah.
So na bado utaendelea labda mpaka mwaka umalizike.
Yeah, bado tupo.
Kazi ya Bwana inaendelea.
Mungu ni mwema.
Amina.
Haya.
Yeah, so na wewe pia unaimba lakini?
Yeah, tunaimba pia.
Okay, unafanya vitu vyote kwa pamoja.
Ndio.
Hongera sana. Ni jambo jema.
Asante. Mungu ni mwema.
Yeah. Yeah, so na upo Dodoma ambao ni kwamba umekuja tu, lakini ni kwamba Dar es Salaam labda sehemu mikoa mingine ndio sehemu ambako unakaa.
Nipo Dodoma.
Upo Dodoma.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Mwenyeji. Vipi mtaalamu?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uko fresh?
Niko fresh kabisa, niko poa
Uko poa? Kama kawaida yako kupendeza ni jadi yako. Swala la mavazi, swala la kupendeza hilo hatuwezi kuliongelea sana kwa sababu wewe ni mng'aavu.
kabisa.
Kwa swala la kung'aa lipo tu. Vipi lakini?
Asante.
Toka mara ya mwisho tumeachana.
Salama. Tangia mara mwisho kuachana niko salama mpaka namshukuru Mungu mpaka hapa tumekutana tena.
Amen.
Ndio.
Wewe umechangamka huko mitandaoni.
Najitahidi tahidi.
Unajitahidi huko ndo ambako kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia kazi na niko kusema kwamba bana mimi naiacha mitandao, maana yake na kazi yako pia unaiacha.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Unabaki na wale watu ambao wanakuona kila siku, ila huko unapata watu wengine ambao hawakuoni kabisa.
Ni kweli kabisa.
Vipi lakini uwezo unakuwa ama ni kwamba bado uko pale pale?
Uwezo unakuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Uko speed.
Niko speed.
Tangu ondoke siku ile hapo umesharekodi kazi gani?
Ni ziko nne. Ndio.
Kazi 4.
Ziko nne, zingine ziko bado studio.
Okay.
Ndio.
Yeah. Na studio ni ile ile ambayo unafanya nayo kazi ama kuna studio nyingine ambayo unafanya nayo kazi?
Nimegusagusa tofauti tofauti, ziko tatu.
Unazikumbuka kwa majina? Au hata au producers wenyewe unawakumbuka?
Hapana, sinaga tabia kwenda kuuliza.
Meneja kazi yake. Kwamba twende huku kikiri kikiri kikiri, unapiga mafoko yako unaachia kazi, kazi yako kuuliza tu kazi imetoka hapo bana.
Basi ndo inakuwa hivyo tu.
Ngasi. Iwa noma sana. Yeah. Tuwakumbushe wanaokutazama sasa hivi majina.
Mimi sio mgeni. Naitwa Sara Dominic. Ni mkazi wa Dodoma hapa hapa, mtaa Mkurungu.
Mkungwe.
Ndio.
Natamani kujua mapokeo ya ile kazi ambayo tuliitambulisha siku ile ya kwanza.
Ni kweli. Ni kweli imekimbia sana mpaka naogopa.
Okay. Ukutana na watu wanaambia, wimbo wako mzuri.
Yaani ni moto kabisa.
Haujaanza kupata mialiko ya kwenda kuimba sehemu tofauti tofauti?
Ipo.
Okay? Yeah.
Ipo. Nashukuru kwa support yenu pia. Na nyinyi pia imekuwa chanzo cha kujulikana zaidi.
Yeah.
Nawashukuru sana.
Amina.
Ndio.
Na mimi nitegemea leo tutakuja na madancers kwa sababu muziki wako ndio unachezeka. Yeah, kwa hiyo yaani wewe hujakaa kinyonge, yaani umechangamka na kazi yako ni kutuchangamsha. Sasa peke yako hapa napata wasiwasi kidogo, vipi?
Na najimudu mwenyewe.
Hauko fiti mwenyewe. Kwa leo jamani itabidi acheze hapa, au si aruke ruke kidogo hapa.
Inawezekana pia.
Inawezekana, hakuna shida.
Ndio.
Kazi ya namna gani ambayo umetuletea kwa sasa hivi?
Kazi nilizoleta kwa leo hata Bikikongwe anaweza kuzicheza za taratibu kabisa, ambazo zimebeba ujumbe mzito sana.
Umekuja kutufanyia maombi leo.
Leo ni maombi kwenda mbele.
Bwana. Kwa nini umeamua kuchanganya nyimbo za taratibu?
Ipo ambayo ni ya haraka haraka, ambayo muda si mrefu kwa wiki hii nadhani Mungu akinipa kibali nitaanza kuishuti.
Yeah, okay.
Lakini hizo ambazo nimezileta ziko tayari, ambazo ziko taratibu. Ndio.
Basi nimeipenda. Wanakwambia mkulima achagui jembe. Kama mkulima achagui jembe manake na mwanamuziki achagui cha kuimba, chochote kile anabeba.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ndio manake.
Maana watanizoea, watasema huyu anakujaga kwa hivi tu. Kwa hiyo nikija tofauti tofauti, siku hata kama wakisikia huyu mtu anakuja, wanajua kabisa huyu mtu sijui leo anakuja na kazi gani.
Yeah. Hatari. Pastor, ni ngumu ama japo sasa hivi inaongezeka. Zamani ilikuwa ni tabu sana kuwaona vijana wakiwa wanatangaza injili ama pia wanapita sehemu wanajitambulisha kama watu ambao wapo kwa ajili ya kumwimbia Mungu lakini pia na kufanya kazi ya Mungu.
Yeah.
Ila kwako pia imekuwa rahisi. Ni familia uliotokea ama ni maamuzi yako binafsi?
Kwanza nimependa sana swali yako kusema kwamba mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kumuona kijana kutokana na mfumo wa hali uliokuwepo. Unajua kuna muda Mungu anatumika na hali pia ya hewa. Kuna muda uliopita Mungu alifanya kazi sana na wazee. Kwa hiyo kumuona kijana akiwa ni mchungaji au akiwa anafanya, yani ilikuwa kwanza ukionekana kijana unafuatilia sana mambo ya kimungu, watu paka wanakushangaa wanasema hao uko wapi bana?
Mbona ni kama umepitwa na wakati, umefuata kitu cha wazee. Yaani kufanya mambo ya Mungu yalikuwa kama ni mambo ya wazee, kwa mambo ya vijana. Yaani kijana akiwa anafanya mambo ya Mungu anaonekana kabisa kwamba amepitwa na wakati. Lakini sasa hivi tumefikia kiwango ambacho vijana wameandikiwa kwa sababu wao wana nguvu. Na ndio maana ukiangalia watu wengi sasa hivi Mungu anafanya kazi na vijana wengi wengi. Yaani ni kipindi ambacho Mungu anataka kujifunua kupitia vijana. Sawa sawa na Yoeli ambayo alivyosema kwamba wakati wa mwisho Mungu atamimina roho yake kwa watu wote. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi hatujali vijana au wazee. Tunachojali ni neema ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu.
Yeah. Unafikiri ni nini kinasababisha ugumu kwa baadhi ya vijana kujitokeza? Wanasema ujana umemteka, ila ujana kumbe tunaweza tukautumia kwenye makanisa yetu na bado tukaenjoy kwenye ujana wetu, au sio?
Yeah.
Naomba kufahamu nini hasa kinasababisha hii hali ya vijana wengi kushindwa kujitolea kwa Mungu.
Kitu cha kwanza ni kupenda anasa ya dunia. Vijana wa sasa hivi tunapenda sana dhambi kuliko Mungu. Na kwetu sisi ambao tulipewa neema ya kumjua Mungu, ni wahamasishe tu vijana wengine kwamba kuna faida na kuna fahari kumtumikia Mungu. Kuna faida kubwa sana. Yaani ukimtumikia Mungu, Mungu adili na roho peke yake. Mungu anaanza kudili na roho na mwili pia. Mungu anakupa heshima ya rohoni na ya mwilini pia.
Yeah.
Mtu akiwa anamtumikia Mungu, Mungu huwa anamheshimu. Na ikiwa Mungu anakuheshimu, ni nani atakayekudharau?
Okay.
Kwanza mtu ambaye anamtumikia Mungu hata muonekano wake unaonekana tofauti kabisa na mtu ambaye hamtumikii Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo utamkuta mtu ambaye anamtumikia Mungu, hata mkienda sehemu, yeye atakubalika na wewe utabaki hapo. Kwa sababu gani? Hata muonekano wenu utakuwa tofauti. Hivyo.
Okay. Tunakwenda break fupi then tutarejea kwako mtazamaji ambao unatazama. Asante kwa watu wote ambao mpo na sisi kwa muda huu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na vijana, namna gani ambavyo vijana wanajitoa, lakini pia ukatoa sababu kwamba anasa za dunia zimewateka vijana wengi sana ambao zinapelekea wao kuhisi kama ni aibu kumtumikia Mungu.
Yeah. Yeah.
Wazazi wana jukumu gani kuhakikisha hili jambo lote ni kwamba tunaondoka nalo?
Unajua Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo kwa kuwa hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo naweza nikasema mtu ambaye alizaliwa katika familia ya Kikristo akigeuka na akawa mtu ambaye mfuati Kristo, kosa ni la mzazi wake. Kwa sababu mzazi ndo alishindwa kwa tunasema ku assumer responsabilité, yani majukumu yake yani kutimiza wajibu wa mzazi. Okay, kutimiza wajibu wa mzazi. Kwa sababu hiyo ndio maana unaona vijana wengi tunashindwa. Yaani sasa hivi kumuona hata kijana, yani kumuona kijana na Bible mkononi kwamba ndio wanaenda kanisani, anaona kwamba ni kitu kigumu sana. Sasa hivi tunaona tumerahisishiwa na simu, mtu akiwa na Bible kwenye simu basi anaona ndio basi. Bible ya kwenye simu haiwezi ikachukua nafasi ya Bible kama Bible.
Hapo sasa hebu nielekeze vizuri,
Bible ya kwenye simu ina nafasi yake. Yaani ni Bible ya dharura, unaweza ukawa mfano sehemu ambayo Biblia labda itakuwa ni ngumu kuchukua, sawa, ikakusaidia kusoma, lakini haiwezi ikachukua nafasi kabisa ya Bible kama Bible.
Utofauti wake unakuwa wapi? Kwa sababu mimi mmoja kati ya watu ambao natumia Bible kwenye simu. Yani nikiwa naenda kwenye makutano kama hayo, nitaiamini simu yangu na Bible kwenye simu yangu, nikiamini ni ile ile au yale yale yanayofanyika hapo. Utofauti wake uko wapi?
Utofauti wake ni nguvu iliyoko nyuma ya, yani nyuma ya teknolojia kumejificha nini? Nini ndio kimejificha nyuma ya teknolojia?
Kurahisisha mambo. Mimi naamini hivi.
Kurahisisha mambo. Lakini je, kwenye kurahisisha mambo hakuna kitu ambacho kinakuja nyuma yake? Sasa hivi unajua tujue kuna mfumo ambao umeletwa ili tuabudu sanamu. Na ili tuweze kuabudu sanamu, haiji moja kwa moja tunaletewa sanamu, pup, sanamu hii uabudu. Tunaletewa kitu kidogo kidogo. Na kitu mojawapo ambacho sasa hivi kimegeuka kuwa kama sanamu ni simu. Yaani simu ina nafasi kubwa sana kuliko Mungu.
Iko wazi.
Huku tukitegemea kwamba hata kama nikifungua simu yangu sinafuata mambo ya Mungu ndani. Je, kwenye simu unaweza kweli ukasema kwamba simu inaweza kuwa ni chanzo kabisa cha wewe kufuata? Kwa sababu kwenye simu kuna mambo mengi mengi ndani yake. Na Biblia inasema kisima kimoja hakiwezi katoa maji machungu na maji matamu. Kwenye simu ya mtu kuna vitu vibaya na vitu vizuri. Na kitu kizuri ukikichanganya kwenye mambo mabaya, moja kwa moja na chenyewe kimekuwa kibaya. Ina maana Kitu chochote kile cha kimungu ambacho kinakitumia kwenye simu, ikiwa hautojua namna ya kukitumia vizuri, kinakuendesha kwenye makosa.
Aha. Kwa ni kwamba Biblia ile haina taabu ile ya kwenye simu. Ile ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaingiliana kwenye simu ambavyo vinaweza kusababisha wewe kutoka nje ya uwepo, si ndiye?
Lakini tatizo kwa namna moja au nyingine ni hivi.
Unasoma zako pale, uko zako bize na Biblia ndio kwenye simu, alafu ni mchumba sasa.
Alafu ghafla SMS ikaingia.
Mchumba mwenyewe unamfuatiliaga yani ndio leo kujibu sasa. Ni lazima utaibonyeza pale.
Hivyo.
Kwa pastor yuko busy, ngapi ngapi ngapi. Wewe kumbe unajibu.
SMS. Na sasa unavojibu ile SMS, mfano ikiwa ni SMS ya kukwaza, hata ukirudi kwenye Biblia kweli unaisoma vizuri?
Haiwezekani.
Moja kwa moja umetoka kwenye malengo.
Kwa tubaki kwenye vitabu.
Tubaki kwenye vitabu.
Kwa teknolojia tuachane nayo. Au ni kwamba tuitumie ila tusiitumie vibaya.
Tuitumie, lakini tusiitumie vibaya.
Yeah.
Afu tusipe kipaumbele sana, afu tukaacha misingi ya kwanza.
Yeah. Okay.
Hivyo.
Basa, umeelewa? Sasa mimi sijui lakini simu yangu mimi ndo ina Biblia. Na baada ya kuja ina hizi Biblia za kwenye Bible hizi za kwenye simu kabisa, yani sibebi Biblia ya mkononi.
Inabidi uanze kubeba.
Nianze kubeba.
Yeah.
Au hutaki tu kusema kwamba ile inakuwa ina maombi maalum, yani wakati inachapishwa kila ukurasa uliombewa nini na nini, au tu ni kwamba tumekariri tu.
Inachangia pia. Kwa sababu simu ya kwenye Biblia haiwezi katoa pepo. Simu ya kwenye nini, Biblia kwenye simu haiwezi.
Kweli? Biblia kwenye simu. Shida iko wapi? Maandishi si yale yale na maana ni zile zile.
Yale yale, lakini tatizo simu imebeba nini?
Kwamba kwa maana hiyo kwamba
Hivi unaweza kuona ukasema kwamba haya kwa jina la Yesu ndo unafungua Biblia kwenye simu. Hapo mtu ndo amedondoka kwa jina la Yesu.
mimi wa kizazi hiki naona hakuna tatizo.
Na ndo hicho kitu ambacho shetani anachokifanya. Yaani kuturahisishia mambo na kutuonyesha kwamba ni kawaida.
Kwa kuna kapepo fulani hivi ambao kamepita.
Yaani kuna shetani kitu cha kwanza anachodili nacho ni ufahamu wa mtu.
Okay. Yeah. Kwa maana okay, mimi nakuelewa japo unapita pita. Kwa maana mtu anaweza kaa anasoma Biblia kwenye simu, anataka kufanya maombi, ila kumbe simu yake humo ndani, umeona, ina vitu vingi, ikiwa labda kwa vijana sometimes mapono nini, unajua.
Mna vitu vingi. Hivyo
Ka follow page za udaku. Yaani mtu ambaye anafuatilia vitu vya uchafu uchafu.
Hivyo. Yeah.
Kwa kwamba ile Biblia sana yenyewe inakuwa pale kama motion tu, ni kwamba kwa simu inakuwa imezidiwa na vitu vingine vibaya tofauti na vile ambavyo okay na kupata.
Sana. Na Biblia. Yeah. Hivyo.
Naanza kukuelewa.
Mtu ana application moja ya Bible, afu ana application karibia 10 ambazo ni za ajabu ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo utajikuta nini zile application ambazo ni za ajabu ajabu zimeminya Bible.
Ambazo
Kwa hiyo hata muda wa kufungua unakuwa hauna.
okay. Unakuwa mdogo.
Yeah.
Kwa tukitaka kusoma Bible ni bora tukashika kitabu kabisa, mengineo yote tukaweka pembeni, si ndio?
Yaani ikiwa kwamba unataka kujiconcentrate kabisa kwenye masuala ya Mungu, shika kabisa kitabu ambacho kinaitwa Biblia.
Amina. Mmesikia kina Jojino. Bwana. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Hakuna namna. Kwa hiyo tumefundishwa hivyo na tumeelekezwa hivyo, sio tufate kile. Kwa kweli kwenye simu tunabeba vitu vingi. Kwenye simu na mwingine tunatukana watu.
Yeah.
Mtu kakukwaza umemrushia maneno kiparagrafu hivi. Hapo hapo tunataka kuitumia Biblia kwenye simu hapo hapo mzee, kuweza kumuomba Mungu. Sasa hapo naye matusi hujamaliza. So una nyimbo zako?
Yeah, nyimbo ninazo.
Unazo na video umetoa?
Yeah, nyingi tu.
Na umetuletea hapa au leo tunadili tu na Sara?
Leo tunadili kwanza na Sara.
Tunadili kwanza na Sara.
Yeah.
Haya bwana, sawa. Nikirejea tena ni kwamba tutaanza sasa kudili na Sara. Sara mwenyewe atupatie pia wimbo wake hapa, lakini pia atuambie kwa nini aliamua kutunga wimbo wa namna hii moja kwa moja. Hii hapa ni Dodoma TV, unaitazama live saa hii. Break fupi tunarudi.
Ndio.
Mama ntilie pale leo uliamua kuigiza kama tukio la muuza chakula na lisio tukio lingine lolote.
Nimepitia huko.
Umepitia.
Ndio.
Okay. Mwako pale ilikuwa ni uhalisia wako wa maisha.
Ulikuwa uhalisia. Ndio.
Okay. Mlikutana wapi na brother?
Mimi nilikutanishwa na meneja wangu.
Meneja ilikuwaje? Meneja mtundu mtundu. Ilikuwaje?
Sababu kubwa niseme ya kukutanisha na rafiki yetu masuala ya kazi ya kumtumikia Mungu. Kila siku tunasema tunaomba kukutana na watu waliokuwa sahihi. Kwa mfano, mi nikikutana tu na wewe naona tayari ni sahihi kwa ajili ya kazi ya Mungu, nitakufuata. Bwana, kipindi nitapata hapo kwa ajili tuhubiri injili kwa namna hiyo.
Kwa hiyo bwana, yeye ni masuala ya studio, ni mtaalamu sana.
Okay.
Anaujua mziki, kuupiga, kuuimba na kuucheza pia, na kuhubiri pia ni mchungaji. Kwa hiyo nilivyomuona nikasema kwenye utumishi na sala wakiweka kitu kimoja, basi injili itakuwa ina nguvu zaidi.
Kitakachotoka ni
Kwa mwisho wa siku ikawa imeenda kwa namna hiyo.
yeah. Na mkaamua kutugusa rohoni taratibu. Kesho yako itetee. Hizo zinaingiaga.
Kesho yako
Hazinaga excuse ya hizo moyoni.
kabisa kabisa.
Yaani zinapenya tu prrrr, zimekubamba.
Na tumefanya naye niseme nyimbo kama tatu. Kuna moja ni audio pia iko vizuri hiyo sasa ya kuchezeka hiyo.
Okay.
Video nadhani kuanzia kesho kutwa tayari kazi hiyo itatoka kabisa.
Chuma. Basi haina taabu kwa sababu kasema yuko hapa, kwa maana yake atatuletea pia hapa hapa Dodoma TV kwenye Shangweka tucheze.
Kabisa kabisa.
Hiyo siku itakuwa ni ya kucheza tu hapa, yani tunakuja na madansa tunafumua.
Kabisa kabisa.
Mna mpango wa kuja na album?
Album mpaka sasa hivi tuna mpango huo, ndio maana tunataka tukamilishe video nyingine hii, halafu tayari album inakuwa imekamilika.
Yeah.
Yaani tunakuja kwa vyote, audio tayari. Kwa hiyo tuko kwenye video. Zikikamilika zote hasa tunavipeleka kwa wakati mmoja.
Okay. Album itakuwa na ni album ya video pamoja na audio.
Tunatamani iwe hivyo na itakuwa hivyo. Album ya audio na video vyote viende kwa, yaani anayeona aone, anayesikiliza asikilize.
Yeah. Yeah, hiyo mara nyingi vinafanyika hivyo.
Tunatamani tufanye hivyo. Kabisa.
Yeah, na inapendeza yani mtu aone, lakini pia na mtu afanyaje?
Asikilize.
Asikilize. Kwa hiyo inakuwa nzuri kidogo hapo katikati. Yeah.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Sara jamani yuko hapa, pokeeni kazi zake. Ndio yeye huyu. Kila siku moto juu ya moto. Yeah, kwa hiyo na anasema haachi kuimba gospel, atakomaa hapo hapo mpaka muelewe ili afike mbali. So ila unajisikia vizuri mapokeo jinsi yanavyokuwa.
Ni kweli nasikia kabisa watu upokeaji wao.
Yeah.
Naona kampani yao.
Inapendeza. Yeah.
Ndio.
Okay, sawa. So lini tena kazi mpya amesema inatoka?
Hii kazi mpya ya audio tayari nadhani tumekuja kwenye media kubwa hii ya Dodoma FM tuka tumeintroduce, lakini pia tunatarajia kuja sasa kwenye upande wa TV ikisha kuwa imeshakamilika video yake. Nadhani wiki ile inayokuja tayari itakuwa imefika hapa.
Okay. Bana, mimi niwashukuru sana kwa kufika hapa sana. Lolote la kusema, unapatikanaje katika mitandao mingine huko ili watu waweze kukuona?
Asante sana.
Katika mitandao mingine tofauti tofauti, YouTube wananipata kwa Sara Dominic, Sara yenye H, Dominic yenye CK. Utanikuta pale, wataona nyimbo zangu nyingi nyingi na zingine zitaendelea kuja. Kwa hiyo waendelee kunisapoti.
Yeah.
Ndio.
Bana, asanteni sana. Ndugu shabiki au supporter, ubarikiwe sana kwa kufika hapa, au sio? Yeah. Pastor, unajua tutapiga story nyingi sana siku kija na kazi zako hapa. Au sio? Yeah. Lolote?
Jambo la mwisho ambalo nataka kusema, kuna kitu ambacho nimekipenda kwamba vijana ni wazito katika kumtumikia Mungu kwenye masuala ya injili haya. Lakini nami pia natoa wito, sehemu ambayo unahisi unaweza ukafanya kazi ya Mungu, hebu ishikilie alafu ufanye. Mimi siimbi, lakini namsupport kile Sara anachokuwa anakifanya, na naona hicho kinaenda kuleta matokeo kwa watu wengine wanapokuwa wanasikiliza injili kwa njia ya uimbaji.
Yeah.
Kwa hata hapo ni safi sana kama nawe pia ukiingia kwenye eneo hilo la kumtumikia Mungu kwa sehemu yako, pia inapendeza zaidi, na Mungu atafurahi kuona kijana ambaye yeye anamtaka anapita kwenye njia iliyokuwa sahihi.
Yeah. Yeah, hata mimi hapa kuzungumza na nyie tu nafanya kazi ya Mungu. Si ndio maana yake?
Amina, amina, amina kabisa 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 kabisa.
Bwana. Yaani Mungu amechagua wewe utafanya hiki kwenye kunitumikia, huyu utafanya hiki, lakini wote tunaungana sehemu hii moja.
Kabisa kabisa. Sehemu moja.
Ila tu kuna mambo yanatokea tunakengeuka.
Hasa ndo tukemea hayo mambo yasitokee ili tusikengeuke.
Tuwe sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, mimi niseme asante sana. Sana nimefurahi kuona Pastor, nimefurahi pia ugeni wetu kwa mara ya kwanza.
Tunashukuru sana
Meneja hapa kama kawa kila siku kosi mnaona kushabikia, siku ulikuja na yule mama, leo umekuja na brother pia hapa, hamna kinachoshindikana.
kabisa.
Yeah. Tuenda break, ila break ni direct tunaenda kutazama wimbo mpya wa msanii mwingine ambaye ni wameshirikiana, msanii wa kiume pamoja pia na dada mmoja anaitwa Doi. Doi sio jina geni la wanafanya muziki wa Bongo Flava, so barikiwe sana. Anaitwa Mama Suzi kutoka Maili Mbili, Dodoma, Tanzania, anatutazama sasa hivi.
Yes, tunakupenda mama yetu, barikiwe sana kwa kukaa katika TV yako na kuendelea kutazama Shangweka kwa muda huu hapa. Mimi naitwa Ngela Ngela. So kwenye familia zote ambazo mmekaa pia majumbani kwenu mnatazama maili mbili, Chang'ombe, Nkuhungu, Kizota huko Mpunguzi, wapi Dodoma yote, mbarikiwe sana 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 sana. So twende tukatazame video hii nyingine mpya, labda tutarudi kuzungumza na wale ambao wameitengeneza ama pia ndio wahusika wa huu hapa wimbo moja kwa moja. BNG Mr. Kiru Mswano Mswano lile Ngela Ngela jina langu. Jeba.